Ndugu zangu, tunavyovitaka na tunavyovistahili, vipi ni bora zaidi? Tunavyovitaka tunavihangaikia na tukivikosa mioyo yetu hairidhiki, basi tunajisikia upweke na utupu ndani. Tunavyovistahili hutujaza, huondoa mawazo ya nje, kitatosha, maana tayari kimetosha kwa wakati uliohitajika. Yupo rafiki naye ni Masihi, anasema kwenye Luka 12 mstari wa 22 hadi wa 23, msisumbukie maisha yenu mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini, kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Maanisha kuwa maisha yetu hayatokani na chakula, bali chakula kinategemea uzima tuliopewa na Mungu. Hatupati uzima kwa sababu tumeshiba masufuria 10 ya chakula. Hapana, tuna uzima kwa sababu Mungu ameamua tuwe nao kutokana na neno lake. Lakini njaa ni adui anayetusahaulisha hili. Njaa pia ni kuwa mtupu ndani. Huna furaha, unahangaikia pesa uipate hata kwa masimango ili ujisikie furaha, na unapoteza uzima unaostahili kwa pesa unayoitaka. 2 mstari wa 29 hadi wa 30, ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya dunia, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. Tayari Mungu anajua tunahitaji kula, kuvaa, kunywa. Basi yeye anajua tutakula vipi na kunywa vipi. Ndiyo maana bila kujitaabisha inatokea kazi usiko kutegemea. Unadhani ni nani anayefanya mpango huo? Lakini kama usihangaike kwa nguvu zako, tumia nguvu zako kumtafuta Mungu. Riski anaileta yeye. Hata ukiwa umetulia mbele zake, utapigiwa tu simu, njoo sehemu fulani au fanya jambo fulani. Lakini tafuta kwanza uzima ili uwe na nguvu za kujua wapi Mungu anakuelekeza ukapate unachostahili, sio unachokitaka. Tafuteni kwanza uzima na mtapewa vyote kwa wakati wake, kwa maana Mungu si mchoyo, ni mtoa kwa wakati sahihi. Tuombe. Baba wa mbinguni, kama unavyowalisha ndege na kuvisha maua, nasi tujalie utulivu na amani, tusiwe na wasiwasi na maisha, bali kukutafuta wewe, maana wewe upo mtoaji. Amen.